Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao mtakuja kutazama ama mnayetazama hivi tunavyozungumza ama tunavyoongeleshana, ninawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wa maisha yetu sote, bila ya ubaguzi na bila ya kubaguana kwa dini wala kwa rangi. Mimi niliyeketi mbele yenu hapa, mimi nilikuwa Muislamu ambao kwa muda wa miaka mingi sana nimekuwa ni mimi ni mtu wa kupiga jihadi. Amen. Naposema jihadi namaanisha kupigania dini ili mwingine asilizungumzie mabaya ama fulani asilizungumzie jambo mbaya. Mimi nilikuwa ni mtu wa kupigana jihadi kama wale wenzetu vile wanavyopigana jihadi. Ni mada ya leo ambao ninataka tuzungumzie ni mada inayosema mpango wa Mungu ni tofauti na mpango wa mwanadamu. Narudia, mada ya leo na ama ya masaa haya ni mpango wa Mungu kuwa ni tofauti na mpango wa mwanadamu. Kabla tujaingia kwa mada, ningependa tumkaribishe Yesu akapate utawala, kwa sababu Yesu ndiye aliyekabidhiwa vyote hapa duniani na hata huko mbinguni. Amen. Hatutakuwa na mkombozi mwingine, la, ni Yesu peke yake. Ukatae, ukubali, ukimbie, ujipige huku na huku, ni Yesu peke yake, ambao ningekupa neno moja ndani ya moyo wako na ndani ya akili yako, neno ambao linalosemwa siri ni Yesu Kristo peke yake. Usidanganywe na mtu, usisawishiwe na mtu. Kwa maana hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anakufa alisema neno hili, roho yangu i mkononi mwa Nabii Isa sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu siku za mwisho yeye ndiye mwenye kiama. Tafuteni kwenye Qur'ani mtapata. Na mara nyingine tena akasema, akarudia akasema, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nakwambia wewe uliyekaa kwa dini, wewe ambao umekatalia kwa dini, haitajalisha ni dini gani, sijui ni dini ya Kikristo, ni dini ya Kiislamu, wewe ambaye maisha yako yamekwamia kwa dini, ambao wewe umekataa kutafuta neno liliye na uhai la ukweli, unatafuta neno lililobebwa na dini. Sikia mwenye dini, wewe unayenitazama wa dini, wachana na dini, hakuna mahali itakupeleka. Mimi niulize, nimezunguka madini, dini, dini kwa dini, dini kwa dini, sijapata msaada kwa dini bwana. Lakini wakati ambao nimemtafuta Yesu ni kabisa kama anavyosema, alifungua Kristo ndani ya moyo wake, akanipa makao ndani ya moyo wake, nami nikamkaribisha ndani ya moyo wangu, nikampa makao. Siwezi nikatawaliwa na dini na siwezi nikaongozwa na dini. Kile dini litakusaidia ni jeneza tu wakati umekufa, sherehe yako ya mwisho, mchango ufanywe. Hapana, maandiko yanasema tumefichwa kuyajua hayo ya wale waliokwisha kuwa mauti ama waliokwisha kufa, kwa sababu ikiwa wewe unayonisikiliza unaamini Yesu kuwa alikufa msalabani na siku ya tatu akafufuka, na vivyo vivyo siku za mwisho Mungu atawafufua waliokufa. Haujaruhusiwa kujua siri za mtu aliyekufa. Unaweza ukazungumza kama mwanadamu. Mackenzie ameua watu, ameambia watu wafunge, uko na ushahidi? Unaweza kawa uko na ushahidi wa uongo au wa ukweli, lakini tumefichwa kuzijua siri za waliokwisha lala mautini. Ikiwa tunaamini Yesu amekufa na akafufuka, vivyo vivyo watakayokufa ndani ya Yesu watafufuliwa na watamulaki siku zake za Yesu za kiama.
Tumejisahau sana sisi warokole, na tumevuka mpaka sana sisi warokole. Tumegeuzana vita kuwa ni sasa sisi wenyewe kwa wenyewe tunadungana visu vya vita, tunadungana mishale ya vita, tunadungana miba ya vita, kwa sababu tunaweza tukafanya jambo tukidhani ni jambo njema na tukapewa kwa sababu tulidhani ni jambo njema, kumbe tumejiingiza mahali pasipostahili. Wakristo waokovu, watumishi wa Mungu, tutoe makanisa zetu katika ufalme wa duniani, tutenge madhehebu ya Mungu na falme za duniani. Namaanisha tutenge neno la Mungu na neno, sorry, tutenge neno la giza na neno la nuru. Neno la nuru litawale la giza, la giza lisitawale la nuru. Kwa sababu iwapo hili neno la giza ambao watu wanaolieneza kwa ajili ya madhehebu fulani litatawala neno la nuru, hakuna uungu hapo. Tutasalia kuwa na kile tulichopewa pale mwanzo, bali hatutapewa kipya. Tutakaa kama wao wenye giza, bali hatutakaa kama wale wenye nuru. Ambao mada hii nimesema kwamba mpango wa Mungu ni tofauti na mpango wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Baba mwenye uwezo na mamlaka, ni kwa jina lako takatifu nimekukabidhi hili sanyiko la watu watakayeshuhudia jambo hata moja. Tawala, tawala, tawala hizo agano zako ulizoagana na baba zetu Abraham na Isaka na Yakobo. Najua kuwa umetushikilia mpaka leo, sio mapenzi yetu, mbali ni agano za baba zetu Abraham na Isaka na Yakobo. Mwenye uwezo na mamlaka, tawala, tawala kwa kila sikiaye, tawala, tawala kwa kila atakayetazama, tawala, tawala kwa kila atakaye share, ili na wengine wakapate ujumbe, hata kama zitafungwa kwa maruninga jumbe zako, hata kama zitafanywa kwamba sio jumbe ambao zilizo na ukweli wako, lakini wewe unayejua zaidi ya mwanadamu anavyojua, wewe ulio na mpango tofauti na mipango ya mwanadamu au mpango ya kiumbe chochote kilicho chini ya maji na hapa nchi kavu, wewe unajua yote. Tawala huyo mtu atakayetazama, iwe ni kijana, mama, yoyote yule, Bwana wa mabwana, mtendee sawia na mapenzi yake, na umwepushe na hanga zisio zake za utawala asiyeujua. Kwa jina la Bwana Yesu litakatifu ulilolitenda kwa maisha yangu, na pia wape in Jesus name wokovu, utulivu, amani, vyote upete, mpate na ufanisi kwa maisha na afya njema zisizo na magonjwa, kama jinsi Yesu anayetupa na kutulinda. Tumeamini na tumebarikiwa. Amen. Nimekuwa nikisema ibada yangu ya leo ni kusema kwamba mpango wa Mungu ni tofauti na mpango wa mwanadamu, na wala mpango wa Mungu ni tofauti sana kwa mbali na mpango wa Ibilisi. Sana tofauti, hata haifai kulinganishwa, kwa sababu Ibilisi ni kakitu bure ambao kalitolewa mbinguni kama sitima kakaangushwa huko duniani, hata akafai kuzungumzwa. Unapokazungumza hako kakitu ka Ibilisi, unakapa cheo fulani, akastahili kuongelewa na akastahili kuzungumzwa, sababu iwapo katapenya na kukuwahi katakupiga mpaka utasalia kulia kwa machozi. Lakini iwapo pia wewe utapata nafasi, unaangamiza mpaka unakapiga, unakapushi, unakaua, ambao ni kadude ka Ibilisi, shetani na unyang'anyi wake na ukora wake. Nimesema kwamba dini faida yake ninaweza Likafanya jambo hata hili likakupotosha pia. Iwapo utakuwa wa dini sana, utasikiza dini sana, utakaa wa dini sana, faida yake ni kukupotosha, si ingine. Faida ni kukupotosha. Iwapo utakaa kwa dini kama inavyostahili, hakuna siku utapotoka. Nashukuru Yesu amepatia kila mwanadamu, si mtoto, mtu aliye na utu uzima wake, Mungu amempa kuelewa dini ya haki. Dini ya haki sio nyingine, sio Islamu, sio Katoliki, sio Pentekoti, sio SDA. Hapana, dini ya haki ni rohoni mwako. Na dini ya haki tutajuaje ikiwa kweli uko na dini ya haki? Matendo yako wewe unayosikiza, tabia zako wewe unayosikiza, jinsi unavyoishi maisha ya bila misukosuko na watu, upendo wako, uwasiliano wako na watu unaoishi na wao, mpende rafiki yako kama unavyojipenda. Ndivyo tutajua huyu mtu ako na dini la rohoni, ambao dini la rohoni ni njia ya uzima wa milele. Asante, karibu kwa kutazama, mtu wa Mungu, barikiwe. Na kuona tayari unaweza ukasema amina na upokee baraka. Amen. Kwa hiyo sitaongelea sana wala kwenda sana. Kuna baadhi ya watu ambao tunaosema tumeokoka na Yesu ni Bwana, na ule uokovu wetu tunautumia na namna ambavyo haingefaa, kwa sababu tumejisahau sana. Huyu mtu anayemtazama na atakayetazama baadaye na atakayekuja kutazama hata kesho, hata mwaka ujao, yeye anasema ameokoka na mimi ninasema nimeokoka ninayezungumza. Lakini huyu mtu akikaa na mimi tukae pamoja, tuanze kuzungumzia wokovu wetu na jinsi tunavyomtumaini Bwana na jinsi tunavyomwabudu Mungu, hatutakuwa na uelewano, bali tutaanza ubishi na kupingana. Alafu sasa kisha na maana mwakilishi wetu ni mmoja peke yake, Yesu Kristo. Ina maana gani? Ikiwa Yesu amekuokoa na ameniokoa mimi na wewe, katika akili zako na akili zangu tunasema kwamba Yesu ni mwokozi wa maisha yetu. Halafu tukikaa kwenye kiti moja ama tukikutana na tukizungumzia kuhusu habari za wokovu tunakosa kuelewana. Ina maana gani? Ama ni vile watu wamesoma hiki kitabu ambao kiitwaye kusanyiko la vitabu alafu Biblia. Hii hapa Biblia. Mtu wa Mungu, hii Biblia unaiona, kuna watu wametengeneza baadhi ya mambo ya kupotosha watu kutoka ndani ya Biblia hii, na kuna watu wametengeneza baadhi ya watu kumpinga Yesu kutoka ndani ya Biblia hii, na hizo mistari wanatoa hapa ndani kupinga mtawala wa ulimwengu. Kuna kizazi fulani kimetengeneza mila kutoka ndani ya Biblia hii. Hivi hawaelewi manake ya hii Biblia nini? Manake ni kusanyiko la vitabu. Tumeona kwamba Musa alikabidhiwa kazi yake, vile vile Nuhu akakabidhiwa kazi yake ya kuijenga safina na kupewa maarifa na kuhifadhi kizazi fulani, kazi ya Nuhu. Abrahamu naye akaja kwa ajili ya kuongeza vizazi. Isaka naye akaja kwa ajili ya kuendeleza kizazi na kikaitwa Israeli pamoja na mwanaye Yakobo.
Hivi hamujakaa mwelewe kitabu hichi? Kitabu hichi kina watu wenye neema tofauti tofauti ambao vipawa vyao havikufanana. Lakini leo tumekigeuza kitabu ama kimetugeuza kutupiganisha, ama tumekigeuza kitupiganishe mimi na wewe uliyeokoka na mimi na yule aliyeokoka. Twapigana kwa sababu ya kitabu hichi. Mackenzie akisimama na injili yake anaweza kukwambia kwamba kufunga ameitoa hapa na atatoa vasi na atakupatia. Tukienda kwa hao wengine wapinga Yesu ambao ni Waislamu, watakutolea vasi za kukwambia kuwa Yesu hakukufa kwenye msalaba, na watatoa, watakupatia. Je, ikiwa Biblia hii wamekuwa werevu sana mpaka wameingia ndani ya Biblia, mpaka wameivusha cheo chake na nguvu zake, hivi mnaona tunaelekea wapi? Basi tunaenda kuelekea mahali ambapo hii Biblia hatutaiona. Itakuja kufika wakati kabisa itupe, yani itupe thamani yake. Ikiwa hatutatafuta Yesu aliyekabidhiwa na hata hivi vitabu vyote, basi Mungu atatuacha na Mungu atatufutilia mbali hichi kizazi cha mwisho. Kwa sababu ninaweza nikalala mimi, nikalala nikapewa ujumbe na Roho Mtakatifu, nikaoteshwa ndoto ambao ndoto hiyo kuna uwezekano haimo ndani hapo, lakini tafsiri yake na maneno yake machache au mengi hupatikana hapa, sababu ni neno lililo na uhai ambao limeletwa na Roho Mtakatifu. Tulipopewa Roho Mtakatifu hatukuambiwa kwamba ni Biblia tutapewa, tuliambiwa tutaachiwa, hatutaachwa kama yatima, bali tutaachwa kama watoto wasiye mayatima. Hii Yesu aliyeacha ama hiki Yesu alichokiacha ni kipi? Je, mumekifahamu? Leo wewe unaonisikiliza umekataa kuchukua kitabu hicho ukakisome, unataka usomewe. Na pia ukisomewa, ukiambiwa, unaambiwa kuwa ni uongo. Hivi unatakaje? Hivi mnataka iweje? Mnataka ifanyikeje? Ikiwa hamutatafuta Mungu nyinyi, hamutaingia kwa Biblia msome, hamutatenga siku zenu nyingi za kutafuta dhanaa za dunia zikuwe chache, ili siku za kumtafuta Mungu ziwe nyingi zaidi. Mnataka iweje? Je, Mungu aliwaumba muwe wa dunia ama muwe wa Mungu? Siku zako za kwenda kumtafuta Mungu ni kidogo sana kuliko siku zako za kwenda kutafuta mali za dunia ndio nyingi sana. Kwa nini Yesu akasimama katika umati wa watu akawashuhudia akawaambia ni vigumu sana tajiri kurithi ufalme wa mbinguni? Kwa sababu Yesu anajua hata iweje, ukishika pesa nyingi zitakubadilisha, utakuwa mtu mwingine. Watu wengi wamebadilika. Leo hii hata huwezi kuzungumza na wao kwa sababu ya pesa nyingi. Kwa sababu pesa, unapopata pesa nyingi sana unakuwa na watu wa kukuheshimu sana kwa sababu ya pesa, sio kwa sababu wewe ni mcha Mungu, ni kwa sababu ya pesa. Sasa shetani ametumia hii njia kuangusha watumishi wa Mungu ama kuwakamata kwa sababu ya kuwapa fedha nyingi sana, fedha nyingi sana. Tumegundua kwamba Samsoni alizaliwa akapewa nguvu, na hakuna mtu aliyejua nguvu zake ziko wapi, lakini zilitafutwa na wataalamu mpaka wakazipata. Shetani mpaka akazipata. Lakini kwa sababu Mungu tumejua kwamba anatupenda kuliko jinsi ambavyo tunavyompenda sisi. Siku za Samsoni mwisho akilia macho akiwa ametolewa, akamwambia Mungu, nirudishie nguvu zangu kwa muda huyu, nifanye jambo, hawa watu wote niwafagie mpaka niwaue.
Kwa sababu ya upendo wa Mungu toka zamani na agano za baba zetu Abraham na Isaka na Yakobo, Samsoni alirudishiwa nguvu na akafanya revenge. Tunaona Musa akakimbia mlimani akamwambia Mungu, Baba, umenituma pale uliponituma, watajuaje ikiwa umenituma wewe? Mungu akamwambia, e Musa, ulichonacho mkononi ni nini? Ni fimbo, angusha chini, ikageuka nyoka. Mungu akamwambia, kuanzia leo itakuwa silaha za vita mwa nyumba ya Farao. Lakini mimi nikiitwa na Mungu, na wakati niitwa na Mungu na sikuwa na mke wangu, bali Mungu anakuita wewe ujiandae. Unapojiandaa Mungu na kulingana na vile unavyonyenyekea, Mungu hukupa wasaidizi wa kuendelesha Injili. Hauwezi kaendelesha peke yako, lakini wewe uliopewa wasaidizi wa kuendelesha Injili hautaki kutambua wasaidizi, unataka watambue kiroho, kimwili usiwatambue. Mapasta tumekamatwa na roho ya kupeana neno kwa neno, kwa roho, kwa mwili hatupeani. Ikiwa unaweza ukalisha roho ya chakula cha kiroho kiumbe mwanadamu, umepewa uwezo, basi usimulishe kwa roho peke yake, mpe kwa roho, baadaye mpe kwa mwili. Sababu iwapo roho atashiba mwili ako na njaa, basi majaribu yatakuwa mengi. Narudia, iwapo roho atakula ashibe na mwili bado uwe na njaa, basi kuna uwezekano majaribu yakaja, kwa sababu yatakana vyote vishibe. Kinachostahili kushiba sana, kwa sababu ndicho kinachotawala mwili, ni Roho Mtakatifu. Na chakula cha Roho Mtakatifu ni chakula gani? Je, unakijua? Chakula cha Roho Mtakatifu ni neno litokalo kwa kinywa cha Bwana, ni neno litokalo kwa mdomo wa Mungu, ni neno litokalo kwa andiko la Mungu ambao ni Biblia. Kile utafanya, utasoma Biblia kuanzia mwanzo. Kuna watu wamefanya migao kwa hii Biblia. Watu wengine wamekataa habari za kale, wamekubaliana na Agano Jipya. Hivi wewe unayonisikiliza na utakayetazama, amen, Bwana Yesu apewe sifa. Wewe na kichwa chako na akili zako na uelevu wako, hii ni zero imechorwa hapa, naomba unisikize kwa makini. Tumechora zero na hapa zero tu, nyuma ya zero tumechora 1, nyuma ya 1 tumechora 3 hadi mpaka 10. Amen. Tunaanza 0, 1, 2, 3 hadi mpaka 10. Alafu tuchukue mtu tumsimamishe kwa 0, tumwambie sasa twatakana uende mpaka 10 bila ya kukanyaga 1 ama bila ya kukanyaga 0. Yawezekana? Naona hawa wa SDA, sikatai kuzungumza, nitaongea. Hawa watu wamekataa habari za kale, wamekataa habari za Agano la Kale. Na uhai wa mtu huanzia mwanzo. Hivi yawezekanaje tuwe na mwisho bila ya kuwa na mwanzo kwanza? Mtu ukimtolea basi kwa Agano la Kale umtafsirie manake, anakupuuza. Anasema wewe basi uelewe Biblia, uelewe kuwa yote ati Yesu aliyavunja. Wamesahau Yesu lile neno aliyolinena, sijaja kuyabadilisha wala kutoa vipengele, mbali nimekuja yakapate kutimia. Oh. Hao ni watu wa dini ambao wamefanya kupotoza watu. Bwana Yesu asifiwe. Leo nakwambia ukweli, mlishuhudia kwamba mtoto Musa alipozaliwa nyota ilisumbua sana Watu kwanza shetani, pili hao viongozi wa nchi wakasumbuliwa sana. Ilibidi shetani akawatumia kutafuta nyota. Maanake hatupigani na mwanadamu sisi, twapigana na shetani. Hatupigani. Iwapo unaona, sikia hizi vita unavyoviona Ezekiel anapigana, hapigani na mtu yote, anapigana na shetani, na shetani anawatumia kupiga, na wote wameokoka haswa. Kuna mtu ambaye sitamtaja jina, eh? Ametumia sana madhehebu kutafuta uongozi. Amen. Baada ya kutumia madhehebu kutafuta uongozi, amekuwa na fedha za kutoa sacrifice, za kutoa sadaka. Akija kwa dhehebu ya mchungaji fulani, sitataja jina la mtu tafadhali. Akija kwa dhehebu la mchungaji fulani, yeye hutoa pesa, anasema sasa jengeni kanisa, ananunulia mapasta magari. Amen. Na watu hao hawakumuuliza Mungu, hao wenye madhehebu, huyu mtu lengo lake ni lipi? Lakini walianguka mbele za Mungu na kuomba tu, Mungu mpe tamanio la moyo wake, mpe urais, mpe vyeo. Na Mungu akapeana kweli, kwa sababu Mungu hupeana sawia na tamanio la mioyo yetu. Mungu kukupa kitu mpaka uchunguze unataka kweli na ajue utatumia namna gani, sababu uumba wetu wote umezingatiwa, umezingatiwa ndani ya kinywa cha mwanadamu. Sababu ndani ya kinywa cha mwanadamu, kwanza uhai wa mwanadamu toka hapo. Sababu haya mapua yanapumua kusaidiana na mdomo, sio kusaidiana na masikio. Ndio baadaye Mungu akamuumba mwana, akamuumba mwanadamu ambao ni Adamu, akampuliza pumzi, akapata uhai. Tumekengeuka sana, tumegeuka kupigana vita. Lakini zaidi ya yote, kuna watu wanaenda kushushwa miaka hii, kuanzia mwaka huu wa sita, sorry, kuanzia mwezi wa sita huu tulioumaliza na mwezi wa saba huu tumeingia na hadi mwezi wa 10, kuna mapastors ambao watashushwa na kuna wengine watainuliwa kwa jina la Yesu, kwa sababu kilicho na mwanzo kina mwisho. Tumesahau kwamba kila kizazi kizaliwacho Mungu amepanga kuhani wake. Amen. Sikia kwa makini. Mimi Mungu alipanga Ezekieli awe kuhani wangu. Amen. Na huyu mtoto ambao nimemzaa wangu wa miaka 4, mzaliwa wangu wa kwanza, Mungu atampangia kuhani wake ama mtu mwingine, kwa sababu tumeona kwamba Abrahamu alikuwa na kondoo wake. Amen. Yusufu amekuwa na kondoo wake. Amen. Yakobo amekuwa na kondoo wake. Na ukiingia kwa zizini mahali kuna kondoo wanalisha nyasi, lazima hapo kuna mchungaji. Na hawa wachungaji hawatafanana, tofauti, neema zao ni tofauti, vibali wamepewa na Mungu na ujumbe hauwezi ukafanana. Kila mtu ako na ujumbe wake aliopewa na Mungu, na sio kwamba hatujapewa siri za kujua, hapana. Tutaujua ujumbe wao kwa matunda yao. Amen. Na tutaujua kwa tabia zao. Zaidi ya yote, wewe utakayetazama, ni vyema ushare kile Roho atakachokushawishi fanya, lakini kile na kushauri, toka kwa dini, mtafute Yesu, atakujulisha dini la kweli ni gani. Tumeambiwa amri 10 za Mungu alizomkabidhi Musa, Yesu alikuja akazihubiri na akazisema, ukizifata Uko nalo kanisa ndani lako. Pili, tuogope dhambi. Ninayo mengi nitakuja kunena na nyinyi. Najua watu wengi watasema tu, mimi nimezaliwa na Pastor Ezekiel. Kama sio Pastor Ezekiel, mimi singelikuwa niko hapa nahubiri. Hapana, sababu alizaliwa ama Mungu alimchagua kama kuhani kwa sababu ya kizazi fulani, naye aje azae awe sababu za kuzaliwa wengine makuhani. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kama sio Pastor Ezekiel, mimi singekuwa hapa nimeketi hivi. Ningekuwa bado nahangaika huko kwa mihadarati, ningekuwa bado nahangaika huko kwa usherati, ningekuwa bado nahangaika huko kwa pombe, ningekuwa bado nahangaika huko kwa madhabahu ya uganga ambao baba aliyeulizi familia, ningekuwa mpaka leo bado mimi ni yule yule tu. Lakini leo nimepata kibali kutoka kwa Mungu, akapitisha kwa mteule wake kuhani Ezekiel. Lakini leo ndugu zangu wameamua kumvua manguo. Je, na mimi nimvue? Siwezi. Siwezi. Kuna ndugu fulani aliyekuwa wa madhabahu nyumbani pale kwa kanisa letu. Yeye anaenda kivyake, anafanya vituko ambavyo visiyopendeza Mungu. Lakini kijana, najua tunaweza ukasikiliza, tuliza tu. Ulikuwa wa musician pale kwa madhabahu. Lengo lako lililokuleta kwa madhabahu sio kumtumikia Mungu, ulikuwa umeletwa na tumbo. Kwa Ezekiel si hakuna mambo na tumbo sana, bali ni mambo na rohoni sana. Okay, namaanisha hakuna kisichoweza kuyatimiza yaliyo ya haki, sababu tunaishi kama wanadamu. Lakini iwapo utakuta babako utuputupu, je, unaweza ukamwitia watu waje wamtazame? Utakapofanya hivyo, basi unachokitafuta sio kingine, ni laana tu. Natafuta laana isiyopona, isiyoisha. Yes. Kwa hivyo iwapo pia sisi tutavua uchi ama taifa la Kenya litavua uchi hawa wateule wa Mungu na kuwavuavua mavazi, taifa la Kenya linachotafuta ni nini kama sio laana? Ni laana, na laana hii italaani wenye vyeo wakuu. Kwa hiyo machache, mbarikiwe. Asante. Mungu awabariki.